Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending. It's another time, ni muda mwingine mzuri ambao tunakutana hapa hapa kupeana zile updates na kusanuana, kupeana habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Habari kubwa ambayo hivi sasa ina trend inamhusisha Haji Sunday Manara aliyewahi kuwa msemaji wa zamani wa vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Baada ya heka heka za usajili, baada ya dirisha la usajili kufungwa, ametoka Haji Sunday Manara na kuwapongeza viongozi wa Simba, sana sana akimpongeza Mohamed Dewji, lakini pia akimpongeza huyu mzabuni au mtengeneza jezi wa Simba Sports Club Jayrutty, akiwapongeza kwa kazi ambayo wameifanya kusajili wachezaji, lakini sana sana amewapongeza kwa kuwa walivyotulia baada ya Young Africans kuwa wamemchukua mwalimu, Yanga walivyomchukua mwalimu, viongozi wa Simba walituliza ghasia. Ndicho kitu ambacho kimemfanya Haji Sunday Manara awape maua yao, amewapongeza. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kimefanya awapongeze ni kunasa saini ya mchezaji aliyekuwa mchezaji wa Azam Football Club ambaye mpaka sasa hivi hajatambulishwa katika kikosi cha Simba, lakini inavyosemekana ndiye X Factor wa Simba Sports Club na atatambulishwa kwenye mechi inayokuja ambayo Simba atacheza, mechi ya ligi kuu ya NBC Premier League ambayo itafuata. Tunakumbuka wote kwamba jana Simba Sports Club walicheza mechi yake ya kwanza ya ligi kuu huko mkoani Kagera Bukoba, ambapo alicheza na Kagera Sugar. Sasa baada ya mechi hiyo kuna mechi nyingine ambayo itafuata ya ligi kuu ya NBC Premier League. Basi hiyo mechi ndio mechi ambayo itatumika kumtambulisha X Factor wa Simba Sports Club, na si mwingine ni Feisal Sufi. Wa, siku hiyo sipati picha, watu hawataamini macho yao, watu wataona kama ni njozi ambazo hazitatimia, lakini ukweli ni kwamba itakuwa hivyo. So baada ya kuwa heka heka zote zimetokea na mambo yote yamefanyika kama yalivyotakiwa, basi Haji Sunday Manara ameibuka na kuwapongeza viongozi wa Simba hao kwa kazi ambayo wameifanya. Nikukumbushe kama uliwahi kusikia au kumuona Haji Sunday Manara aliwahi kusema akiwa katika kipindi chake cha redio pale Wasafi akisema kwamba kama Simba watamsajili Feitoto basi yeye ataacha kazi Wasafi. Sasa tunasubiri kuona akiacha kazi Wasafi, kwa maana baada ya hizo habari zote watu wamemfuata wanamuuliza kwamba mbona hujaacha kazi WCB na Feitoto tayari amesajiliwa Msimbazi. Sasa tunasubiri kuona atakapokuwa ametambulishwa rasmi siku hiyo ya mechi inayofuata. Je, ataacha kazi pale WCB au yalikuwa ni maneno tu? Kwa hiyo tunasubiri kuona kama atafanya hivyo ambavyo aliahidi kufanya. Kama ikitokea wangemsajili basi yeye aliahidi kwamba ataacha kazi pale WCB Wasafi. So hiyo ndio habari kubwa ambayo imehappen na mimi nikaona so mbaya nikusanue. Kwa nini nikae na habari wakati wewe ndio unayetakiwa kupata habari? Mi kazi yangu ni kupata habari alafu na kukusanua wewe ambaye unatakiwa kupata habari. Yes, mimi sina la ziada, lakini kabla sijaondoka ni kukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu zote ambazo tunakuandalia hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Lakini unaweza ukatuachia maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment, ukatuambia hiki ambacho kimefanyika, Haji Manara anastahili kuacha kazi kama alivyoahidi au itakuwaje? Na nikukumbushe tu kwamba Haji Sunday Manara huyu ni mwana Simba kindakindaki.
Kwa hiyo tuachie maoni yako hapo, alafu na sisi tutakuja kuruka nayo next update. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.